Alikamwe una namba yake?
Sina namba yake.
Unatamani upate namba yake?
Naweza nikapata namba yake alafu nikampigia, maana si unajua ule mtu mkubwa eh. Nikampigia alafu akapuzia namba yake.
Kwa hiyo unataka yeye mwenyewe siku moja tu aamue mwenyewe akutafute.
Ndio kitu ambacho nachokililia, naomba tu anipe hata chance ya kukutana naye, maana nimelia sana kwa kweli.
Amewahi kuzungumza lakini live mbele ya waandishi habari zaidi ya 50, amekutaja Pamela na akasema wewe sio black nini sijui Black Mamba, akasema wewe ni mtoto mzuri sana.
Black Mamba.
Pengine hii haikufanya wewe uteseke ndani ya moyo wako?
Ile kama alikuwa ajui ile clip aliyosema tutakutana, ile clip ndio iliyosababisha mpaka mimi nitengwe na familia yangu. Yaani ni kama akanizalilisha mimi hapa alafu hajafanya chochote. Ndo familia yangu ikaanza kusema, oh, sijui nini, umeahidiwa, unapenda mastaa, unadhalilishwa mtandaoni, umeona mtu kasha kupromise hivyo alafu hayuko wapi sasa, yuko wapi? Endelea sijui nini. Kwa hiyo ile jinsi alivyosema ilisababisha madhara kubwa sana kwenye familia yangu. Lakini mimi nikasema ngoja niseme na moyo wangu nasemaje.
Pengine angependa kujua mpaka sasa hivi bado umetunza bikira yake au ulishaondoa tu baada ya kuona kwamba kaoa?
Nampa 100% bikra yupo.
Unasema?
Nampa 100% bikra yupo.
Bado hivyo kweli?
Yeah.
Ah, muongo.
Sasa kwa nini nidanganye? Ipo.
Kwa hiyo bikira bado umetunza kwa sababu ya Alikamwe? Hebu mwambie basi Alikamwe.
Bikra ipo kwa sababu yako. Yeah.
Hivi jicho analiona kweli hilo au haoni?
Anaona lakini tu anapuuzia. Hey.
Kuna watu kibao wanatoa message nakwambia kama hakutaki njoo. Watu wanatuma hadi namba kwenye message au watu wanaambia au pengine ufanye maamuzi tofauti.
Ese napokea DM nyingi sana. Ui, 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 yani mpaka mwe nasema he he he. Mpaka nachanganyikiwa kabisa, yani nikimuonyeshaga yule kakaangu shetani wangu kama hebu angalia hizi message. Ananiambia wewe fuata moyo wako, fuata moyo wako unavyosema bwana. Kwa hiyo mimi moyo wangu uko pale pale.
Lakini kwa upande wa ndugu zako wakiona sasa hivi tunaanza kujiingiza kwenye mambo ya mapenzi tena, hawatakuona kwamba umechanganyikiwa?
Yaani mimi kwanza akishanipa chance ya kukutana naye biashara imeisha. Chance ya kukutana naye tu biashara imeisha. Kwa hiyo mimi ninachokiomba tu anipe chance ya kukutana naye jamani. Yaani kwanza atoe ile kauli, maana ile kauli alivyosema kama nataka nikutane na Pamela hivi na hivi na hivi na hivi, yani tu ndugu zangu wakiona vile basi yani wanaweza kata wakarudisha moyo nyuma.
Mara nyingi wewe unamwamini Mungu au unatumia nguvu pembeni nyingine?
Namwamini sana Mungu, situmiagi vitu vingine vya ovyo.
Kwa hiyo hata kuomba kuvunjika ndoa ulikuwa unamuomba sana Mungu ndoa yake haribike, au ulikuwa unaomba alikama afanye maamuzi tu ya kufikiria wewe kuoe kama mke wa pili?
Wanaofuatilia peji yangu ya Instagram au ya TikTok wanaona naomba Mungu, nasali sana na nimelia sana. Wanasemaga machozi ya mwanamke haendi bure.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.
Itafika hii salamu.